Mtazamaji, kinara wa Azimio Raila Odinga amewataka wafuasi wake kote nchini kufika jijini Nairobi siku ya Jumatatu tarehe 20 mwezi huu ili kushiriki maandamano ya kuishinikiza serikali.
Odinga ambaye aliongoza mkutano katika kaunti ya Narok amewataka maafisa wa polisi kutotumiwa vibaya na serikali na kuhujumu haki za kikatiba za kuandamana.
Na Stephen Letoo na taarifa hiyo.
Ilikuwa zamu ya kaunti ya Narok kumpokea kinara wa Azimio Raila Odinga ambaye hii leo alifika katika maeneo bunge ya Narok Mashariki, Narok Kaskazini na Narok Kusini. Odinga akiwataka wafuasi wake kujitokeza siku ya Jumatatu tarehe 20 kujumuika na waandamanaji wengine jijini Nairobi kupinga serikali.
Mimi nataka nyinyi nyote siku hiyo, nataka nione ile taifa ya Maa, taifa ya Maa ikimiminika Nairobi, vile inakuwa na shuka na rungu, wakiingia kule ndani na wakisema hii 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 hii.
Lakini ng'ombe ya Masai ilienda na Chebukati. Wangapi wanasema tufuate ng'ombe yetu mpaka irudi jameni?
Tarehe 20 wananchi wa Kenya tutumie mamlaka yetu kuambia serikali bandia kama haitang'atuka tuwasaidie kwenda nyumbani sisi wenyewe.
Odinga amesema kuwa makataa yake ya siku 14 yalikuwa ya kuhakikisha kuwa serikali ya Rais William Ruto imepunguza gharama ya maisha pamoja na kufungua sava za tume ya uchaguzi IEBC.
Mimi najua ya kwamba yeye hawezi kufungua yeye mwenyewe mpaka tulazimishe yeye afungue. Na siku hiyo ambayo tulazimisha yeye atatoroka.
Viongozi wa Azimio aidha wamemtaka waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki kutotumia maafisa wa usalama vibaya kuhujumu haki yao ya kikatiba ya kuandamana.
Kwa walinzi wote, nyinyi ni ndugu na dada zetu, muko na shida kama mwananchi wa kawaida. Hakuna unga bei nafuu ya mtu wa jeshi au ya polisi. Wewe unaumia kama mwananchi.
Mwisho tumesema ile IEBC hiyo lazima referee achaguliwe na timu zote. Tuko pamoja?
Kutoka Narok, Odinga amemfululiza hadi Pwani ambapo atakuwa kaunti ya Mombasa kwa misururu ya mikutano hapo kesho. Stephen Letoo, runinga ya Citizen.